Akhdhu alhuqani fi nahari Ramadhan, kudungwa sindano zozote zile katika mchana wa Ramadhani. Akhdhu alhuqani fi nahari Ramadhan lisaim lahu halan, kwa sindano katika mchana wa Ramadhani kuko kwa hali mbili. Alula an takuna hadhihi alhuqan mughadhiya بحيث تغني عن الطعام والشراب، فهذه الحقن مفطرة لأنها بمعنى الأكل والشرب. Kuna sindano ambazo ukidungwa ni kama lishe katika mwili, bimaana zatia nguvu katika mwili kiasi cha kuwa mtu yatosheleka kutokana na kula na kunywa. Mfano wa sindano hizi hufuturisha kwa sababu ni kama kula na kunywa. Mtu akadunga sindano ya vitamin, hana haja huyo kula mboga za sukuma wiki, sijui mboga za nini, mboga za kadha, kwa sababu kile alichokidunga pengine kimekusanya kile kinachopatikana katika chakula kwa mfano. Kwa hivyo ni sawasawa na kuwa alikula, bali wakati mwingine yaweza kufanya kazi kubwa ile kuliko kula na kunywa, kwa sababu ni moja kwa moja imechaguliwa kile kinachohitajika katika mwili kikaingizwa ndani ya mwili. Kwa hiyo sindano za aina hii anapojidunga mtu akiwa amefunga, moja kwa moja ahesabika amefungua. Athania alla takuna mughadhiya, iwe si mfano wa chakula wala kinywaji. Fahadhihi la tufattir wala tuathir ala siyam, sindano hizi hazifuturishi wala haziathiri katika saumu. Kama kwa mfano akaenda akadungwa sindano ambayo ni dawa, si chakula, wala haisimamii katika upande wa chakula wala kinywaji. Wala farqa fi dhalika baina an takuna hadhihi alhuqan fi alwarid au fi al'adl, na hakuna tofauti kwa sindano hii iwe itadungwa kwenye mishipa au itadungwa kwenye misuli, yote haifuturishi maadamu haisimami katika kisimamo cha chakula au kinywaji, ni dawa peke yake, haidhuru. Tayib, hapa pengine niulize masala. Sababu swala hili pia limeleta kizungumkuti baina ya wanaovyuoni. Mtu akinywa Panadol na amefunga bila maji, hukumu ya somo yake itakuwaje? Semaji Captain Ahmed, kwako swali. Amechukua Panadol akaitia mdomoni akaimiza, uonaje? Amfungua, sio? Kwa nini? Mpita njia ya chakula mpaka tumboni, sio? Kuna mwingine na maneno mengine. Kuna mtu anashaka kwa kila Panadol wafungua ukaimiza. Sasa kwa mfano mtu aseme mimi situmii Panadol, mimi nadunga sindano ya maumivu, sawa? Kisha akajidunga sindano, kwani ile sindano ingia ndani ya mwili? Si pia ingia? Na hapa ndio kuona baadhi ya ulama wakasema la, hii pia yafuturisha. Na miongoni mwao ni Sheikh Hamud Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala, akaenda kwa kauli ya kuwa hata sindano hizi zingine pia zafuturisha, kwa sababu mbona ukila ile dawa bila ya maji kwa upande wa mdomo waambiwa umefuturu, kwa sababu ikiwa haisabiki ni chakula na huku pia isisabike. Kuna mvutano baina wanavyuoni katika hili, ndio tunasema na daima maulama wasema ikiwa yawezekana kudungwa hii sindano wakati ambapo hukufunga basi ni aula, ili ujitoe katika nini, khilaf iliyokuwa baina ya wanaovyuoni. Na wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa haifuturishi kwa sababu wakikisia kuwa si chakula wala si kinywaji. Wale wengine wakasema la, kama vile ukila ile dawa ya maumivu kwa mfano kwa mdomoni bila ya maji bila ya chochote wafungua, kadhalika yafanya kazi ile ile ukiidunga kwa sindano. Kaenda kwa kauli ya kuwa yafuturisha. Na ndio utaona hapa tusoma fatwa Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, tusikie Asemaje kuhusu swala hili? Suila al-allamatu Abdul Aziz bin Baz rahimahullah عن حكم من حقن حقنة في الوريد أو في العضل أثناء النهار في شهر رمضان وهو صائم وأكمل صومه، هل فسد صومه ووجب قضاءه أم لا؟ Ibn Baz rahimahullah aliuliza swali juu ya hukumu ya mtu aliyejidunga sindano katika mshipa au katika msuli akiwa amefunga mchana wa Ramadhani kisha akatimiza saumu yake. Je, aliharibu saumu yake kule nyuma na ailipe ile siku au la? Faajaba saumuhu sahih, saumu yake ni sahih, lianna alhuqnata fi alwarid laysat min jinsi alakli washurb, sema kwa sababu hiyo sindano ya dawa unayoidunga katika mishipa yako si chakula wala si kinywaji. Wahakadha alhuqna fi al'adl min babi aula, kadhalika sindano ikidungwa katika msuli ni min babi aula, isifuturishe. Lakin Sheikh bin Baz asema lakin law qada min babi alihtiyat kana ahsan. Kwa nini nasema hivyo? Sababu kuna ikhtilafu baina ulama. Ikiwa atailipa ile siku ihtiyatan, ili khurujan min khilaf ulama, ni bora zaidi, akilipa ni bora. وتأخيرها إلى الليل إذا دعت الحاجة إليها يكون أولى وأحوط. Na ikiwa mtu ataichelewesha ile sindano mpaka wakati wa usiku ni bora zaidi, ni bora zaidi, khurujan min alkhilafi fi dhalika, ili ajitoe katika khilaf iliyoko baina wanavyuoni katika masala haya. Wasuila الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى عن حكم حقن الإبر في العضل أو الوريد أو الورك. Sheikh Ibn Uthaymeen pia aliulizwa swali hili juu ya yule mwenye kudunga sindano ima katika msuli au katika mshipa au katika hizi nyama za chini ya kiuno, yani karibu na makalio hapa dungwa sindano. Faajaba huqan al-ibar fi al-warid wal-'adl wal-wark laysa bihi ba's, sema haina neno kudungwa sindano ikiwa umefunga. Wala yafturu bihi as-sa'im, na aliyefunga hafturu kwa hilo, lianna hadha laysa min al-muftirat, si katika vinavyofuturisha. Fahuwa laysa biaklin wala shurb, si chakula wala si kinywaji, wala bimaana al-akli washurb, wala haibebi maana ya kula na kunywa. وقد سبق لنا بيانه أن ذلك لا يؤثر، وإنما المؤثر حقن المريض بما يغني عن الأكل والشرب. Sema na tulitangulia kusema kuwa hilo jambo halidhuru, kinacholeta au kinachoharibu saum ni kile ambacho kidungwa sindano ile mgonjwa yamtosheleza kutokana na kula na kunywa. Kumalizia na fatwa ya Lajna Daima, wameulizwa an hukmi tadawi bilhuqani fi nahari Ramadan sawa kanat litaghdhiya am tadawi, yoyote vile ikiwa ni chakula akidungwa sindano au ni dawa, hukumu yake nini? Faajabat allajna yajuzu tadawi bilhuqani fi al'udali walwaridi lisaimi fi nahari Ramadan, yajuzu mtu kutumia dawa kwa sindano kwa kudunga misuli yake au mishipa kwa yule aliyefunga katika mchana wa Ramadhani. Wala yajuzu lisaimi taati huqan at-taghdhiya fi nahari Ramadhan, lakini haijuzu kwa yule aliyefunga kujidunga sindano ambazo ni sawasawa na kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Liannahu fi hukmi tanawuli at-ta'ami wash-sharab, kwa sababu hukumu yake ni kama kula na kunywa haswa. Fataati tilka alhuqani yu'tabaru hila ala al-iftar fi Ramadan, mtu kujidunga sindano kama hizi ambazo ndani yake zina chakula na nguvu ni kama hila ya mtu kutofunga mchana wa Ramadhani, sawa sawa na kuwa amekula. Tayeb.
Wa in tayassara ta'ati al-huqan fi al-'udhal wal-warid laylan fahuwa aula, na ikiwa itawezekana kutumia sindano wakati wa usiku basi ni aula zaidi, ni aula zaidi. Kwa hivyo tumetoka hapa kuwa hizi sindano ziko kwa namna mbili. Kuna zile ambazo zamtosheleza mtu kutokamana na kula na kunywa, zile moja kwa moja zafuturisha. Upande wa pili ni sindano ambazo ni dawa, tukadungwa ni dawa, si kula wala si kunywa. Hizi kwa kauli ya wengi katika wanavyuoni muasirin wamekwenda kuwa hazifuturishi, kwa hivyo saumu yake ni sahihi, ingawa akilipa kama anavyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala itakuwa ni ahwat, ni bora zaidi akiwa ataweza kulipa. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.